Na halmashauri ya ukusanyaji ushuru humo nchini KRA imesajili ongezeko la asilimia 10 la watu ambao wamejaza kumbukumbu za malipo ya ushuru kufikia jana ikilinganishwa na walionakiliwa kipindi sawa na hicho mwaka uliopita.
Takriban watu milioni 2 walikuwa wamejaza kumbukumbu za malipo ya ushuru kufikia jana ikilinganishwa na watu milioni 1.7 ambao walifanya hivyo kipindi sawia mwaka uliopita.
Halmashauri ya KRA inahusisha hali hiyo na mfumo mpya wa kujaza faili za kibinafsi kupitia mtandao wa WhatsApp au nambari maalum.
Halmashauri hiyo kwa ushirikiano na shirika la utangazaji humu nchini KBC iliendelea na kampeni ya uhamasishaji katika kaunti ya Taita Taveta na kutua kwenye miji ya Wundanyi, Mwatate, Caltex, kwa Sofia, Kaloleni na Voi ambapo watu wengi waliokuwa tayari kujaza maelezo hayo walisaidiwa kupitia mfumo huo wa kibinafsi.
I am so happy today because what you guys have done for KRA, it is faster, reliable. Big up to this team. Without you noticing, you are sorted. Right now I'm sorted na niko sawa. Uko nje sijui kama unangoja nini. Check out. These guys are real. Check the link, file your return. It's quite challenging because sometimes maybe rush hour, you know Kenya, sometimes you go for the rush hours, late hours. You find a lot of trafficking, system downloading. But with this new style, actually you're just doing it without you noticing. Super crazy and I'm happy.
Wa dakika 15 tu tuseme ndo nikafaulu. Furahia kupata mwavuli, nashukuru sana na Mungu awabariki.